Ya, wanatuuliza kipi ni kipi na kipi chako kipi, tunawajibu tunakijua baada ya kipi kinacho kipiwa. Mtazamaji hapo naambia Dibu nasema nini, nakwambia chill, this is Secret of Future one on one interview. Your host Dibu hapo ni Masai, niko na mwamba na simu nyingine ni Boy Q Jannce. Labda mimi na wewe tunasema usanii ni mgumu, lakini yeye anatukonfirmia kuwa kwake ni simple zaidi. So bro, nafikiri tumekuja hapa kuuliza maswali mawili matatu kuhusu competition za Secret of Future ambazo wewe ndio ulikuwa namba 1. So labda unaweza kutuambia competition ilikuwaje kwako na labda kulikuwa changamoto za kutuambia pia ni changamoto gani ambazo ulipitia sana kwenye competition?
Niseme kwamba competition lazima kila siku competition iwe na ugumu wake, lazima iwe na challenge zake, lakini nashukuru Mungu nime pass na kulikuwa na complain nyingi by the way. Kila wakati mshindi akipatikana lazima kuna watu ambao wanaongea sana, oh, sijui kuna hivi, kuna mambo mengine yamefanyika huku chini ama nini, lakini nashukuru Mungu mambo yalikuwa sawa na sioni kama kuna ugumu wa sana kwa sababu nilikuwa na experience kidogo. Yeah.
So labda unaweza kutuambia ukiingia kwenye hizo competition ulikuwa una expect kwa kuchukua number 1 ama ulikuwa tu una expect kuchukua tu namba yoyote tofauti na number 1?
Hapo niseme kwamba sikuwa na expect kuchukua namba ya mwisho ama ilikuwa number 1. Nilikuwa na uhakika kwa sababu wasanii wote ambao tulikuwa tuna compete sioni mwenye uwezo. Nilikuwa nawaangalia wote. Wakati nilikuja tu kuona majina pale nikajaribu kufuatilia kila mtu na kazi zake, nikaona hapa hakuna mtu ambaye tuna compete naye wa kunisumbua sana.
Yani before kuingia, I mean kuingia kwenye competition uliangalia kwanza ukafuatilia kila mtu kazi zake.
Nikafuatilia kazi zake, nikaangalia huyu anafanyaje, huyu anafanyaje, nikajua hapa hakuna mtu ataniangusha hapa. Lazima nichukue hiyo namba.
So hakuna mmoja kati yao labda uliona huyu jamaa performance yake iko nzuri, labda atanipia ugumu fulani?
Performance hata wewe mwenyewe ukijaribu kuangalia performance kwenye competition hakuna mtu ambaye anaweza kufikia performance yangu. Wote walifanya vizuri ni sawa, lakini sioni mwenye ambaye anafikia performance yangu. Hakuna.
So labda wewe kwa upande wako ulijifunza nini sana kupitia competition hizi?
Kupitia competition kitu najifunza, nimejifunza vitu vingi by the way. Toka nimeshiriki kwenye competition za Secret of Future, nimejifunza mambo mengi sana. Kuna wasanii ambao wamecomplain kwamba sijui oh, ati mziki Grammy wanaangalia vitu hivi na kwenye mziki hakunanga unyonge, usikuwe mnyonge. Ukijaribu kulegeza kamba kuna wale wengine wanakaza, unaona. Sasa kitu ambacho nimejifunza ni kutia bidii na kujiamini na kufanya kitu ambacho unakielewa ni kitu gani unakifanya. Kwanza penda huo mziki, penda kitu unafanya, alafu hiyo namba lazima uichukue tu.
Wow. So kuna swali ambalo nilikuuliza wasanii wote huko. So niulize swali moja ambalo ni hivi ndo tunaanza ama ndo umefika mwisho kabisa?
Sisema kama nimefika mwisho. Hapa naweza sema kwamba tuko darasani. Unaona? Kuna vitu ambavyo tunajifunza. Leo tuko kwenye Secret of Future, maybe kesho tunaweza kuwa kwenye Grammy, kesho tunaweza kuwa sehemu nyingine. So naweza sema bado niko safarini. Sijafika bado.
So namba 1 hii kwako ina maana gani sana?
Namba 1 hii niseme kwamba inanipa furaha sana kwa sababu inanionyesha kuna utofauti wangu na wale wengine ambao tulikimbizana nao. So naweza nikasema kwamba hii namba 1 hii nimeichukua, imedhihirisha kwamba mimi ni mshindi. Yeah.
Oh, so labda different na competition. So ni msanii yupi ambaye alikuwa kwenye hizo competition unasema kuwa labda hata kama ulimshinda lakini alifanya vizuri, unaweza kufanya kazi naye pia?
Msanii ambaye alifanya vizuri tuseme, by the way, nikijaribu kuangalia wasanii wote wameingia na topic ambazo ni simple. Kawaida kwenye mziki tunahitaji ubunifu, tunahitaji vitu ambavyo ni vipya. So usitegemee kwamba kila siku competition uingie na ngoma ya mapenzi, uingie na ngoma ambayo haieleweki. So nikijaribu kucompare kwenye ideas ya ngoma, mtu mwenye naweza nikasema naweza kumshirikisha labda ule mwanamke ule. Mwanamke ndo alikuja na, by the way, alitofautisha sana na ni mwanamke. Alijaribu kufikiria ni kitu gani anaweza kaimba kikafanya akapata audience hapa Kakuma. By the way, competition tunaifanya, kuna watu wako hapa kambi wanatusupport, kuna watu wako nje wanatusupport, lakini pia mziki wa mapenzi tumeufanya sana. So ukienda kuangalia wale wote wasanii wengi wameingia kwenye mapenzi, wengine wameingia wakihusu mambo ya mziki wao sana, lakini ule dem kuna kitu ambacho aliingia nacho tofauti sana. Hata mimi sikuwa na expect kama atakuja na kitu kama hicho, unaona. So naweza nikasema yule mwenye naweza mpatia collab hapo labda yeye tu.
Nakubali. Sasa mimi kuna challenge question kwako moja ambayo ni msanii, I mean ngoma gani ambayo umewahi kutoa wewe ambayo ilikuwa na maana sana kwako lakini audience mashabiki wanakubali wakaichukulia simple?
Wakaichukulia simple.
Hakuna ngoma nimewahi kuifanya ikawa simple, by the way. Hakuna ngoma. Kila ngoma ambayo naifanya mi mara nyingi huwa nachukua time kwanza kuisikiliza before niachie. Na mara nyingi ngoma ambazo nazifanya huwa naangalia ni watu gani wananizunguka, ni watu gani huwa wananisikiliza, alafu sasa ndio napanga nifanye ngoma aina gani. Ukiangalia hata hii competition, ngoma ambayo niliitoa ni ngoma ambayo inaongea mambo ambayo huwezi kuwaelewa sana kama hunijui ama kama hujui watu ambao wananizunguka, unaona. Lakini siamini kwamba hiyo kitu imenigusa mimi peke yangu. Kuna wale watu wengine pia wanapitia hayo mambo ambayo mimi nilikuwa nayapitia, ndio maana nikaimba nyimbo kama hiyo. So nimefanya kwa ajili ya community na pia kwa ajili yangu binafsi.
Kwa neno moja kwa fans ambao wanakubali, sio kuambia nini ili wazidi kusupport, wasikuache, kuunge mkono katika kazi zako zote.
Kitu cha kwanza naweza nikasema nitoe shukurani kwa Secret of Future na mafans ambao wako kwenye Secret of Future, na pia nitoe shukurani kwa mafans wangu ambao wametia bidii kunisupport, kushare link yangu, kunipost. Niwapatie tu shukurani, wamefanya vizuri sana na waendelee kunisupport, wasichoke.
So unaweza kuambia pia nini wasanii ambao walicompete kwenye hizo competition, labda walikosa nafasi lakini walitamani kuchukua nafasi ukachukua? So unawaambia nini ili kuwapa motivation na pia next competition wasikose na wajipe ile moyo tu kusema kuwa ah, pia sisi tunaweza?
Wasanii wasichoke. Niwaambie tu wasichoke. Leo naweza kuwa nimechukua mimi, kesho mtu mwingine akachukua. Ila tu kitu ambacho nimeona wasanii wengi wanatia unyonge, wanataka kuhurumiwa, sijui ni kwa nini. Sasa mpaka kuna swali nilikuwa najiuliza, msanii unategemea uchukue number 1 ukiwa na viewers 50, comment 13, hiyo inawezekana kweli? Hata mafans wenyewe watachukuliaje kwanza wewe umechukua number 1 na uko na viewers 50, uko na comment 13, hiyo ni kitu haiwezekani. Alafu still huku una complain kwa mtandao ukisema kwamba sijui msanii sio comment, msanii sio viewers, msanii sio nini. Kama unashindwa kujibrand mwenyewe, unafikiri nani atakuja kukubrand wewe? Nani atakuja akuchukue aseme huyu msanii nataka nimsimamie ukiwa na viewers 40, 30, 50? Ni kitu hakiwezekani. Inabidi utie bidii kwanza wewe mwenyewe, ujikaze, jifunze kupromote vitu vyako, alafu sasa hata wale watakao kusupport wajue tuna support kitu gani. Waache huruma, waache mambo ya kutia unyonge sana kwenye kazi.
Wow. Sasa labda wasanii wenzako wajifunze nini kutoka kwako?
Kitu ambacho wanafaa kujifunza, waache kuongea sana. Waache kuongea sana, mambo ya kuongea maneno maneno ambayo yanaharibu game sio mazuri sana. Waachane na hayo maneno. Kama wana focus na kazi, wa focus na kazi, waache mambo ya kuongea sana. Yeah.
So nje na competition na so sisi tutegemee nini kutoka kwako mwaka huu?
Nje na competition, huu mwaka niko na ngoma ambazo nafaa kuzirelease videos, so ningependa tu watu wasichoke, wanisupport. Hivi karibuni napanga kuachia project nyingi sana. Yeah.
Bado tuibie siri na sisi tujue tu ni msanii yupi tutapiga naye ngoma hapo.
Nikiwaibia siri, msanii ambayo naweza toka naye hivi karibuni kuna Kirikou. Very soon niko napanga na wengine lakini hao siwezi kuwataja. Lakini Kirikou naweza kumtaja huyo, lazima nitatoka naye huyo. Namkubali kazi zake.
Oh, thanks for time and I appreciate that.
Same to bro.
Yeah. I'm your host D44 D1 Comfort 1 DB in KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. Makamera niko na Jenson. See you next time.